Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, leo tunaenda kuangalia mada inasema hivi kwamba kwa nini tabia ni muhimu kwenye masuala ya ufalme wa mbinguni na maisha yako yote kwa ujumla. Leo tunaenda kuangalia sababu kuu sita kwa nini tabia zako ni za muhimu sana. Watu wengi hapa duniani tumejikuta hatufiki popote, hatupati matokeo, tunaumizwa, tunateseka, tunakosa thamani kwa sababu ya tabia. Tabia ni shape ya maisha yako, ni sura ya Mungu kwenye maisha yako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28 nakwambia, na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Mungu kwa mfano wetu, mfano wake alituumba. Ina maana aliumba mtu mke na mtu mume. Kwa hiyo Mungu anamuumba mtu kwa sura yake. Sura ya Mungu ni sura ya aina gani? Tabia zake ni tabia zipi? Unaposikiliza Mungu ana tabia gani? Bila shaka ni mtakatifu. Sasa kuna tabia ambazo lazima uziweke kwenye maisha yako na tabia za kuacha ili uweze kufanikiwa. Lazima ujue tabia za Mungu ni tabia za aina gani, tabia za shetani, tabia za aina gani. Sasa leo nataka nikufundishe umuhimu wa tabia ili uweze kuishi maisha ambayo hayatoweza kuharibika na utaishi kwa kanuni, taratibu na ili uje kufanikiwa sana. Kumbuka, huwa tuna mifano mingi sana ya kanuni, na kanuni huwa ikivunjwa lazima matokeo yake huwa ni uharibifu. Ndio maana kwa mfano kuna kanuni ya uvutano inayosema hivi kwamba kitu chochote ukikirusha juu lazima kirudi chini. Kitu chochote ukikipandisha juu na kisiwe sehemu ya kushikilia kitarudi chini. Nikiwa na maana gani? Wewe ukipanda juu ya mti ukajiachia bila kujali wewe ni pastor, bila kujali wewe ni mganga, bila kujali wewe ni dokta, ni profesa, utaanguka. Kama ni kuvunjika mgono utavunjika, ni mguu au shingo au kuumia utaumia tu. Sasa leo nataka nikufundishe vitu vya kuzingatia. Kumbuka kanuni huwa hazibadiliki, ni kitu ambacho lazima ujue, ni sheria isiyobadilika. Na kiongozi ili awe bora lazima uwe tayari kuwa una tabia zinazofaa. Uwe tayari kutabirika, uwe tayari kuwa na mwendelezo, lakini uwe tayari kuwa wewe muda wote. Lakini wanadamu wengi huwa wanabadilika, wanakuwa na sura hii baadaye na sura hii, au anasema hili anatenda hili, anawaza hili, anafikiri hili na anatenda hili. Yote kwa yote, muda mwingine kwa sababu ya kutafuta umaarufu. Lakini usipokuwa makini, tabia chafu ina maana zitakufanya ile self destruction, zitakuharibu. Ndio maana kuna wanasiasa wengi, viongozi wengi walianza vizuri, lakini kwa sababu ya tabia zimewaharibia. Kuna watumishi wengi walianza vizuri, lakini kwa sababu ya tabia zisizompendeza Mungu wameharibiwa. Sasa umuhimu wa tabia ni upi? Wa kwanza, tabia huwa zinaonesha aina fulani ya thamani kwenye maisha yako. Tabia zinaonesha aina fulani ya thamani kwenye jamii yako. Kwa ili upate thamani lazima uwe na tabia njema. Ili mahusiano yako yaweze kujengeka lazima tabia njema. Ili watoto wako wawe na baraka, wawe ni wa baraka na wawe na maisha mazuri, lazima uwe na tabia njema. Kwa sababu tabia njema kwanza zitakufanya usiibe muda wako, lakini pia zitakufanya usiongee uongo, lakini pia zitakufanya usije ukaingilia kwenye vitu ambavyo vingeweza kutengenezea changamoto kwenye maisha. Lakini pia tabia kwenye maisha huwa zinakueleza kwamba hadhi uliyoiweka kwenye maisha yako, hadhi uliyoiweka kwenye maisha yako, tabia zitailinda. Hadhi uliyoiweka kwenye maisha yako, tabia zitailinda, kwa sababu there is no excuse in life for breaking laws or breaking your standards. Kuna watu hawana hadhi, walikuwa ni wanasiasa wakubwa, lakini kwa sababu ya kukosa nidhamu mambo yameharibika. Walikuwa ni watumishi wa Mungu wakaanza kuharibu. Walikuwa ni wanasiasa wakubwa, walimu wazuri, baba wazuri, mama wazuri, lakini kwa sababu ya tabia zisizofaa wameharibu kabisa. Lakini kitu cha tatu, siku zote tabia lazima zikufanye uwe na nidhamu, lakini pia zikushurutishe pale unapoenda kinyume, kwa sababu kuna ile personal conviction in your heart, inakuwepo na kama hali ya kujilaumu pale unapoenda kinyume. Kwa hiyo lakini ukiwa na tabia Njema. Watu wengi huwa wanafuatilia kuwakimbilia watu ambao wana talent, labda gifted, charisma, mtu anayeongea sana, anaongea vizuri, anaongea kwa kuvutia. Lakini hivyo vyote vinaweza vipotee kama tabia ya yule mtu haiko vizuri, kwa sababu kitu kitakachokulinda ni tabia, ila kipawa hakiwezi kukulinda. Ndio maana kuna watu wana vipawa, vipawa vikawaharibu na sasa wamepoteana duniani. Kuna watu walikuwa na talent, talent zikawaharibu. Watu walikuwa wazuri, charisma, wanajua kuongea vizuri, wana mvuto, lakini kwa sababu ya tabia zimewaharibu, leo wamepoteza thamani. Lakini ukiwa na tabia, tabia inalinda kipawa, ila kipawa hakiwezi kikakulinda wewe mwanadamu, ila tabia italinda kipawa chako na ili uzidi kuwa mtu mkuu. Lakini cha nne, kitu kitakachokulinda kwenye maisha yako yote ni tabia. Ndio maana ushangaa kwamba mapasta wengi wanaanguka kama nzi. Leo ameanzisha huduma, kesho imepotea. Leo ameanza hivi, kesho ameshaangukia kwenye mambo ya ajabu. Unashangaa ni pasta anatembea na muumini. Kwa hiyo Mungu akishaondoa utukufu, kila kitu chake kinaanguka. Ndio maana ukiwafuatilia watu wengi duniani wanaanza vizuri, wanaishia pabaya. Baada ya kusema waanze hata vibaya waishie pazuri na mwisho wao wa maisha yao mazuri. Lakini baada ya research nikagundua asilimia karibu 90 ya watu wengi wanaokufa wanakufa wakiwa block, yani wakiwa wamefilisika badala ya kujengeka, na wakati mwanzo walikuwa vizuri. Hiyo yote ni kwa sababu gani? Tabia haziko vizuri. Tabia gani tuzijenge? Kumbuka Mungu yeye ni mmoja, lakini Mungu ni mtakatifu. Mungu anasimamia maneno yake. Mungu anachokiongea, anachokifanya na anachokitenda na anachokisimamia ni kitu kile kile. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa pili, wa Korinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 anakwambia ahadi zake Mungu zote ni kweli na ni amina. Kwa hiyo Mungu hawezi akasema hiki akabadilisha hivi. Ndio maana Mungu anapokuwa amekupa kipawa hawezi akakuondolea. Sauli alipokuwa amempa ufalme, sawa alimlalulia ufalme, lakini ile neema ya kuwa mfalme hakumuondolea. Shetani alifukuzwa, lakini kile kipawa chake alibaki nacho. Kwa hiyo Mungu anapokuwa ametoa kitu, yeye ni mtu ambaye huwa habadiliki, ila anaweza kukupunish pale unapovunja sheria yake na kukuondoa kwenye uso wake. Lakini cha tano, siku zote tabia huwa sana sana zinafanya uweze kutimiza kanuni au ufate sheria. Character is the sacrifice for principle. Unapokuwa na tabia njema, ina maana uko tayari kusimamia kanuni. Ukiwa na tabia njema, hutaki upoteze kanuni. Kwa hiyo ili kanuni zozote, sheria yote ili ilindwe, lazima inaendana na tabia. Ndio maana watu wengi wanavunja sheria kwa sababu ya tabia zao. Labda ni sheria ipo, tusiibe au tusile rushwa, lakini unakula rushwa kwa sababu ni tabia isiyofaa. Au unalala na mtu umpe pesa, au unalala na mtu ili usilipe kodi. Hiyo ina maana unauza utu wako, tabia imeshaondoka, lakini kwa yote kwa ajili ya uharibifu. Lakini sita na mwisho, siku zote tabia inakufanya uwe mmoja. Ndio maana ukisoma kitabu cha ukifuatilia neno holiness, utakatifu. Utakatifu ni neno la Kiebrania linaloitwa holiness, umoja, ambayo ina maana integrity. Integrity ni umoja. Ina maana hii ina maana gani? Mungu ni mmoja, ana kauli moja, anasimamia kitu kimoja na anatenda kitu kimoja. Yaani anaposema kitu, ahadi zote, maneno yake, mipango yake, vitu vyake vyote alivyoviandika anavisimamia na hajawahi kubadilika. Ni yeye yule yule jana, leo, hata milele. Nikiwa na maana gani? Mungu hajawahi kuwa mtu zaidi ya mmoja, ila wanadamu wengi huwa tuko zaidi ya mmoja. Naweza niseme hiki lakini nisikifanye. Naweza niahidi hiki nifanye kitu kingine. Naweza niseme hiki leo lakini kesho ukiniambia, nakwambia mimi sijasema hivi, nilisema hivi. Kwa sababu sisi wanadamu tuna kasumba ya kubadilika. Lakini ili uweze kufanikiwa duniani, ili uweze kuwa mtu mkuu duniani, ili uweze kuwa nyota, ili uweze kuthaminika na kuaminika, lazima uwe tayari kuwa mtu mmoja, uwe mkweli na muwazi, kitu kinachoitwa integrity. Hichi kitakusaidia kwa sababu kitakufanya watu wakuamini, kitakufanya uwe mtakatifu, kitakufanya uwe mmoja, usiwe ni mtu wa kubadilika badilika. Ndio maana siku zote msingi wa uaminifu huwa ni integrity.
Character, utakatifu. Kile unachokifanya, kile unachokisema, kile unachokitenda, unakuta ni kitu kimoja. Ndio maana ya holiness, utakatifu. Kwa hiyo lazima ukae uangalie kwamba mtumishi anaweza avae kama mtumishi, avae kanzu, avae nini, lakini kama tabia zake ni chafu, kama hafanyi kitu chochote kinachoendana na kusudi la Mungu, kama anabadilika badilika kama kinyonga, ndugu yangu, huyo sio wa kuamini, au mwanasiasa au kiongozi au mtu yeyote. Kumbuka, lazima uongoze kwa maisha yako. Unataka kuwa kiongozi, lazima uongoze kwa maisha yako, yaani watu waone mfano kwako. Nikiwa na maana gani? Unataka kuwa kiongozi, lakini kile unachokinena, unachokitenda na maisha unayoyaishi ni tofauti kabisa. Ndio kuna watumishi wengi au watu mbalimbali wanakuambia wewe usifate kile ninachokifanya, wewe fuata ninachokufundisha. Ndugu yangu, sasa nitajifunzaje? Wewe umevunja ndoa yako, alafu unanifundishaje kutengeneza ndoa? Wewe unavutaje bangi alafu unaniambiaje niache bangi? Wewe kwa nini hujaiacha? Kwa hiyo jitahidi kwenye maisha yako, fanya wewe uwe ni mfano kuliko kutanguliza maneno, tanguliza vitendo, watu wajifunze kulingana na vitendo vyako. Kumbuka siku zote matendo yanaongea kuliko maneno, na wewe the way unavyo act, hata mtoto ukiwa naye atajifunza kulingana na matendo yako. Watu watakuamini kulingana na matendo yako. Hata maandiko yamesemaje? Utawatambua kwa matunda yao. Matunda ni pamoja na tabia ya mtu asiyebadilika, mwenye kusimamia maagano, mwenye kuenenda katika njia za Mungu. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja ambacho leo utakielewa, kitakusaidia. Hakuna kitu kinachoitwa personal life au private life. Hakuna maisha binafsi au hakuna maisha private. Hakuna kitu kama hicho. Maisha private ina maana unaficha siri ya wewe jinsi ulivyo. Ina maana kuna vitu au wewe umeisha kuwa watu wawili. Kwa ugani? Kama unafanya kitu chema, hauwezi ukaficha watu wasikijue. Kama unafanya kitu kizuri, hauna wasiwasi hata watu wakijua. Lakini watu ambao wanasema haya ni maisha yangu private, hao wote ni waongo. Ina maana hawana maadili, hawana tabia zinazoendana na msingi wa kimungu ambao utaweza kusaidia. Lakini pia nataka nikwambie kitu kimoja, siku zote uwe ni mtu wa tabia kuliko mtu wa maneno. Uwe ni mtu wa vitendo vinavyoendana na tabia yako kuliko vitendo vinavyoendana na maneno yako. Kuna mambo kwenye maisha utayapata kwa sababu ya tabia yako. Tabia yako italinda maneno yako. Ndio maana Yesu kwenye Mwanzo 1:26 anakuambiaje? Na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa Mungu alikuumba kwa mfano wake ili ukatawale. Image, mfano, sura yake ni tabia, lakini kutawala ni leadership skills. Kwa hiyo mwanadamu yeyote hapa duniani alikuja kutawala, lakini awe na tabia za kimungu. Kwa hiyo mtawala yeyote ili afanikiwe kwenye ufalme wa Mungu, lazima uwe tayari kubeba tabia za Mungu. Ndio maana watu wengi wanaokiuka tabia njema huwa wanaanguka kirahisi, iwe ni kwenye siasa, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma au kwenye kipawa chochote. Watu wengi wanahisi kuwa na PhD, kusoma sana, kuwa wameelimika, kwamba ndo basi ndo mafanikio. Hapana, kuna watu wameacha shule lakini leo ni mafanikio, wana mafanikio makubwa. Kwa hiyo mafanikio ni tabia utakayoijenga na kuwa tayari kufuata misingi ya kimungu. Lakini mafanikio ni ile hali ya kutambua kipawa chako na kuwa na nidhamu, lakini pia na kuwa na tabia njema ili uweze kukifanikisha. Kumbuka, kuna watu wengi hawajafanikiwa leo kwa sababu ya maisha waliowahi kuyapitia, tabia walizowahi kufanya, utamaduni waliopitia, mazingira waliopitia na watu wao wa karibu au authority figures wakawafanya wao mpaka leo wajione hawafai. Lakini leo na habari njema kwa ajili yako, bila kujali watu wanakuonaje, bila kujali ni wangapi wamekatisha tamaa, bila kujali ni wangapi wamesema wewe hutotoboa hapa duniani. Leo ninakuja kusema kwamba utatoboa, utafanikiwa, utakuwa nyota, utafika juu, utakuwa kichwa, utakuwa mkia, utabarikiwa mjini na kijijini, hata kapu lako la kukandia ngano litabarikiwa. Kila utakachokigusa na chochote utakachokifanya, mkono wa Bwana utakuwa juu yako. Mungu anachokiomba kwako tu, anza kufuata sheria yake, mpende kuliko kitu chochote, mwamini Yesu Kristo na tembea katika neno lake. Nakupa uhakika kuanzia leo Maisha yako yataanza kubadilika. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana sana kuliko kawaida. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.